Shalom watu wa Mungu. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nitasoma kama ifuatavyo. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Hiyo ndio Timotheo inavyosema. Watu wa Mungu, wanawake watakatifu. Nimeweka picha hapo ya wanawake wa zamani jinsi walivyovaa. Tunajua pia tamaduni zinatofautiana na hali ya hewa inatofautiana, lakini nataka muone jinsi walivyothamini viungo vyao vyote. Hawakuachaacha viungo vyao ovyo. Yaani mikono ilibaki tu viganja vya mikono, huku kwenye shingo wamefunika mpaka chini wamefunika vizuri. Lakini pia tunaweza tukaona pia kwa sasa hivi kuna mavazi ya kujistiri mazuri ambayo unaweza ukavaa, yani bila kumsisimua mwanaume, bila kumuingiza katika dhambi. Ukiangalia huyu mwanamke hapa kajistiri vizuri. Vazi lake limefika mpaka chini magotini, ameficha shingo yake, ameficha mikono yake, hata kubana halimbani, yani limemwaga. Hata hili pia same, yani kama ile lililopita, limemwaga vizuri, huku kufanya hakujabana sana, yani limemwaga, mtu ukivaa kwanza unakuwa huru, yani mwanaume haoni chochote. Yes, same to hii. Sasa ni kwa ajili gani kuna umuhimu wa kujistiri? Unajua kuna wanaume baadhi wakiona shingo, yani shingo kama ziko hazijafunikwa hivi, wanakuwa wanashawishika. Yes. Yani kuna wenye shingo ambao zimejikatakata. Sasa wengine weakness zao ni shingo, wengine weakness zao ni vifua, yani matiti. Unakuta sasa mtu amevaa gauni lakini matiti yamebanwa, kifua kimebanwa, ukija kiuno kimechongwa, yani kila kitu kimekamatika. Sasa pale unamshawishi mwanaume, mwisho wa siku na shetani naye anatumia mlango, anamletea mawazo yake, anaenda anatenda dhambi. Ukiangalia hata hili vazi hapo ni zuri, yani ni vazi ambalo limeteremka mpaka chini. Hata kama Mungu amekujalia una umbo umbo huku chini, yani litakuwa limevaa same to hii hapa, haionyeshi, yani haikamati kama yani tofauti na wanawake sasa hivi wanasema kwamba wameokoka wapo makanisani wanavaa nguo zimewabana au wananunua nguo kubwa wanaenda kupunguza. Same to hii ni nguo nzuri, unaona kabisa imekata hapo, lakini haina effect yoyote, yani unavaa unakuwa huru. Tuje kwenye mikanda. Mikanda watu wa Mungu hairuhusiwi. Hairuhusiwi kabisa. Unapovaa mkanda, yani kwanza wewe lengo lako ni kukukata kiuno, yani kutenganisha huku kiuno chako kionekane vizuri. Sasa hapo ni kufanya kumpendeza mtu wa nje. Sisi wanawake tunatakiwa tumpendeze wame zetu na Mungu peke yake. Ukitaka kupendezesha zaidi ya hapo ni kutenda dhambi. Hii mikanda ni kwa kila nikivaa, nikifunga, nikiwa katika ibada, yani ninabanwa mbavu huku, zinauma kweli kweli, nakuwa nakosa amani. Nikitoa tu ule mkanda au kama ni mtandio nimezungushia kiunoni, unakuta mwisho wa siku yale maumivu yanapotea. Kwa hiyo ni ushuhuda kwamba Roho Mtakatifu hahitaji tufunge mikanda. Kama gauni lako lipo hivyo limeshepiwa, acha hivyo hivyo limwagike chini, usilikate, usilifanye nini. Yaani kwa kufunga mkanda ni kutafuta mambo ya kidunia. Na sio mimi peke yangu nilofunuliwa, ni wengi tu wamefunuliwa. Nilimsikia mmoja kwenye group la Promova anashuhudia kuhusu mikanda, na mimi pia kipindi hicho nilikuwa Mungu alishanifunulia, sema nikaweka moyo mgumu nikazidi kufunga hii mikanda. Sasa jana pia ikanikuta hiyo hali ya kubana huku mbavu. Kwa watu wa Mungu, mikanda sio mizuri, sio mizuri kabisa, tuiache. Mfano haya magauni ya hivi yapo mengi sana, ni ya kujistiri lakini yana mikanda. Sasa unatakiwa achana na huo mkanda, wewe vaa tu gauni kama lilivyo basi inatosha. Mungu ndo anapenda hivyo. Ukituja kwenye magauni ambayo ni marefu lakini sio ya kujistiri. Mfano hili. Hili ukiangalia imeacha hapa matiti yanaonekana. Sasa hili sio gauni la kujistiri watu wa Mungu. Ukiangalia kuna wengine wanavaa magauni kama haya afu ndani wanavaa vishati vile vyenye mikono mirefu. Hapo unajidanganya. Yaani unajidanganya kabisa. Haitakiwi, hii ni gauni la kikahaba. Au gauni kama hili mtu anavaa gauni fupi hapo kabisa anasema amejistiri, amevuka tu magoti anasema amejistiri. Hapo unajidanganya watu wa Mungu. Hata kama ukivaa t-shirt kwa ndani bado same to hii. Watu wanachukua magauni kama tena mengi yao yanakuwa ya mtumba, wananunua vile vibodi, yani vishati vya ndani vya mikono mirefu wanavaa, afu hiyo wanavaa gauni juu yake, wanasema wamejistiri. Watu wa Mungu, hiyo haimpendezi Mungu. Gauni la kustiri kama hili hapo. Unaona? Yaani unakuwa huru. Hapa kuna mtu angevaa mkanda lakini haitakiwi. Sasa hivi lilivyo ndio linavyotakiwa. Ukiangalia hao wamevaa magauni marefu, lakini sasa huku nyuma migongo iko wazi, afu imewakamata mashape yao, wakitembea hapa lazima kuna mitikisiko ambayo italeta shida kwa wanaume. Kwa hiyo watu wa Mungu tujifunze hapo. Nguo za ndani. Watu wa Mungu, nguo za ndani zinatakiwa zikave viungo vyako vya asili vyote vizuri bila kuacha mawaziwazi, na visiwe vyenye maandishi kama hiyo, sijui baby girl, sijui tweki nini na nini. Haitaki kuwa na maandishi hayo. Maandishi maana yake walioweka wenyewe wanajua.
Inaleta athari. Nguo kama hii ukivaa haikustiri vizuri. Nguo kama hizi za ndani hazikustiri vizuri. Sijui Victoria's Secret, wengine wanafuata brand, hazikustiri vizuri. Hizi nguo za neti neti zote za ndani hazitakiwi, watu wa Mungu. Ni nguo mbaya sana, hazitakiwi. Ukivaa nguo zao, yani unakuwa hujistiri vizuri. Pia stocking hazitakiwi kwa mtu aliyeokoka kabisa, Roho Mtakatifu atamshuhudia. Nguo kama hii ndio inafaa mtu avae kwa ndani. Cotton haina maandishi yoyote, iko plain, ukivaa unajisikia huru. Hapo hapo watu wa Mungu mmejifunza. Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe na kushare. Asante.